Uchunguzi dhidi ya mawaziri wanne kuhusiana na madai ya njama ya kumwangamiza naibu rais William Ruto unaonekana kuyumba, huku makachero wakidai hakuna taarifa yoyote ya mlalamishi iliyoandikishwa. Haya yanajiri huku waziri wa biashara na ustawi wa viwanda Peter Munya aliyedaiwa kuongoza vikao vya mawaziri na maafisa wakuu serikalini kutoka eneo la Mlima Kenya kumpangia Ruto maovu, akisisitiza kwamba siasa za urithi wa urais zinachochea hali ilivyo kwa sasa. Mwanahabari wetu Francis Gachuri anatuchambulia taarifa hiyo kwa kina.
Madai ya njama ya kumwangamiza naibu rais William Ruto yaliibua mihemko nchini, huku mawaziri Peter Munya, Sicily Kariuki, Joe Mucheru na makatibu Joseph Njoroge na Andrew Wakahiu wakiagizwa kufika mbele ya wachunguzi hapo jana kuhojiwa. Saa 24 baadaye, kitengo cha upelelezi kinakabiliwa na changamoto, kwani naibu rais bado hajawasilisha malalamiko rasmi kuhusu madai ya njama ya kumuua iliyodaiwa kupangwa katika hoteli ya Lamada katika mkutano uliohudhuriwa na mawaziri, makatibu na wakurugenzi wa idara mbalimbali za serikali wanaotoka eneo la Mlima Kenya.
But kama hakuna complaint kisheria, sasa tunafanya nini? Si ni siasa tu, inaonekana ilikuwa mpango ya siasa tu, pengine diversionary, who knows? Maybe kuna wengine wanajua zaidi ambayo sisi hatujui. Siasa inakuanga na malengo mengi sana, hatujui.
Ikiarifiwa kuwa Ruto aliwasilisha malalamiko yake kwa Rais Kenyatta siku ya Ijumaa kuwa mawaziri wanne wana njama ya kumuua. Makachero pia wakichunguza uhalisia wa barua inayodaiwa kuandikwa na mmoja wa mawaziri kwa rais kuhusu njama za kumwangamiza Ruto.
Kwa sababu kweli kama kuna mpango kama huo, si statement ingekuwa huko na inaodhoresha vizuri hiyo mpango ulikuwa Lamada ukapangwa hivi, ni nini, ni njia gani itatumika kumuua na taua namna gani, mtu ambaye ako na security ya kutosha zaidi ya mwingine ako ofisi yake iko na karibu police station na njaa hapo. Cabinet ministers who probably one bodyguard au wanaweza kumuua namna gani? Kwa hivyo ni siasa.
Sitofahamu iliyoshuhudiwa baada ya madai ya naibu rais ikiibua cheche katika ulingo wa kisiasa. Kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Kipchumba Murkomen, ambaye ni mwandani wa karibu wa Ruto, akiibua swali la uongozi bora. Fununu za mswada unaodaiwa kukarabatiwa na baadhi ya wabunge wa kumtimua Munya na mawaziri wenza zikiteka anga.
Kuna motion unaweza kupitisha peke yako. Kila mtu wako huko, na hiyo motion unafikiria ukienda upeleke huko, tuseme hata nitoke kwa hiyo ofisi, naweza kukosa kazi nyingine ya kufanya. Let us be mature. Utoto mwingi, siasa ya Kenya iko na utoto mwingi na watoto wamejaa hiyo bunge.
Swala ibuka ni je, Ruto atawasiliana na kufanya kazi vipi na mawaziri wanne anaodaiwa na mipango ya kumwangamiza? Francis Gachuri, Citizen Nipashe.